Salamu sana mpendwa mtazamaji wa MHAE TV. Karibu tena katika kipindi chetu cha mkate wa leo. Bado tunaitazama miujiza aliyoifanya Bwana wetu Yesu Kristo akiwa hapa duniani. Leo tunaingia muujiza mwingine, nao ni huu unapatikana katika Injili ya Luka sura ya 4. Yesu akaa bila kula na kunywa kwa siku 40. Yesu aishi bila kula wala kunywa kwa siku 40. Injili ya Luka sura ya 4 mstari wa kwanza. Na Yesu hali amejaa Roho Mtakatifu alirudi kutoka Yordani, akaongozwa na Roho muda wa siku 40 nyikani, akijaribiwa na Ibilisi. Na siku hizo alikuwa hali kitu, hata zilipotimia aliona njaa. Ibilisi akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, liambie jiwe hili liwe mkate. Yesu akamjibu, imeandikwa ya kwamba mtu hataishi kwa mkate tu. Akampandisha juu, akamwonyesha miliki zote za ulimwengu kwa dakika moja. Ibilisi akamwambia, nitakupa wewe enzi hii yote na fahari yake, kwa kuwa imo mikononi mwangu, nami humpa yeyote kama nipendavyo. Basi wewe ukianguka mbele yangu, yote yatakuwa yako. Yesu akajibu akamwambia, imeandikwa, msujudie Bwana Mungu wako, umwamini yeye, umwabudu yeye peke yake. Akamwongoza mpaka Yerusalemu, akamweka juu ya kinara cha hekalu, akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake wakulinde, na ya kwamba mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akajibu akamwambia, imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako, usimjaribu Bwana Mungu wako. Amen. Hii hapa tunakutana na muujiza mwingine. Tunakutana na muujiza mwingine aliofanya Yesu, nao ni kukaa ama kuishi kwa siku 40 bila kunywa wala kula chakula. Hakula wala hakunywa. Kwenye Injili hii hakutajwa, lakini Injili ya Mathayo inasema hakula wala hakunywa kwa siku 40. Je, unaweza kukaa bila kula kwa siku ngapi? Wako watu hufunga, kijitahidi sana anafunga siku 3 bila kula. Sasa hapa tunamwona Yesu amefunga kwa siku 40. Siku 40. Huu ni muujiza. Huu ni muujiza mwingine tunaokutana nao. Wataalamu wanasema mwanadamu, hasa mwanaume, anaweza kuvumilia kukaa bila kula wala kunywa kwa muda wa siku 6. Baada ya hapo anakufa. Lakini wamama au wanawake, uwezo wa kukaa bila kula wala kunywa wao wameongezwa siku moja zaidi, siku 7. Akikaa bila kula wala kunywa kwa muda wa siku 7, basi ndipo anaweza akafa. Hao ni watafiti wa mambo, ndivyo wanavyotuambia. Sasa hapa Yesu yeye mwenzetu amekaa siku 40 hali wala hanywi. Hii ni muujiza wa aina yake. Huu ni muujiza mwingine wa aina yake. Je, baada ya hapo nini kilitokea? Alishinda majaribu matatu aliyoletewa na shetani. Alishinda majaribu matatu ambayo shetani alimjaribu nayo. Jaribu la kwanza ni mkate, au ageuze mawe kuwa mkate, akashinda. Aambia ajitupe chini, malaika watamdaka, akashinda, akasema hapana. Halafu anamwambia vitu nisujudie ili nikupe utajiri wote wa dunia hii, akasema hapana, akashinda hiyo pia. Kwa hiyo hapa inaonyesha kwamba kwa siku 40 ambazo Yesu alikaa na njaa zilimpa uwezo wa kushinda majaribu. Hata sisi basi huwa tunafunga. Lengo la kufunga ni nini? Ni ili kuondoa hilo linalokukabili, ili Mungu akusaidie kuepuka hilo linalokukabili.
Ndilo lengo hasa la kufunga kwetu. Lakini hapa tunamwona Yesu amefunga siku 40. Haikuwa jambo rahisi. Ukisoma katika Agano la Kale kuna mtu mmoja anaitwa Musa. Musa pia aliwahi kufunga kwa siku 40. Siku 40. Aliweza kufunga kwa siku 40. Na baadaye pia akarudi akafunga zaidi 40 mara mbili, 80. Lakini yeye alifunga siku 40 na Yesu pia akafunga siku 40. Hawa waliweza. Je, wewe leo utaweza? Ikifika siku ya 6 ama ya 7 utaangamia. Kitu muhimu hapa ni nini tunajifunza? Kitu muhimu hapa ni kwamba majaribu yako mbele yetu. Majaribu yako mbele yetu, lakini sharti tuyashinde. Kitu gani kitatusaidia kushinda? Yesu mahali fulani akasema mengine hayawezekani isipokuwa kwa kuomba na kufunga. Kwa hiyo yako mambo mengine imekupasa kuomba na kufunga ili uweze kushinda. Kwa hiyo kufunga hapa Yesu alitufungulia mlango wa kufunga. Iwapo sisi hatuwezi kufunga siku hizo, lakini alitufungulia mlango wa kushinda majaribu. Njia yake nyingine ni kufunga na kuomba. Mungu akusaidie wewe unayefunga na kuomba. Wako watu hawajawahi kufunga, lakini kufunga kumekuwa na faida kubwa kwa wale wanaofunga, na wengi wameona matokeo. Hata mimi ni shahidi. Na wewe ni kuombe usiache kufunga, kwa sababu maombi ya kufunga yamewapa watu kupiga hatua kubwa sana kimaisha. Mungu wa mbinguni akubariki na akusaidie na uwe mwenye uwezo huo